Finally, I is in America. Yeah, it's so beautiful. Let's take a video. This is a Century Theater.
Century Theaters.
Yeah, Century Theater. So beautiful. So fucking beautiful. I can't even believe. I can't believe I'm in America.
There's the RV.
Finally. Oh, there we are. The Tesla, that's the Tesla, I think.
There's the American flag.
Yeah, that's my country.
There it is.
Another parking. They're gonna charge you here too?
No, no parking, no charge.
Okay, that's good.
Just the airport.
Just the airport. Looks so clean, beautiful.
Mm-hmm. This is the mall. So this is like the equivalent of Illinois City.
Oh, it's a huge mall.
Yeah, it keeps going.
Home for everybody.
See, as you can see, there's Asians, there's Mexicans, there's everybody.
Yeah, there's Asian, Mexican, black, everywhere, everybody.
There's everybody. This is everybody's
Okay, jamani, tupo store hapa tunajaribu viatu mapema kwa sababu viatu vyangu nilivyokuja navyo nilivyosafiri navyo ndio umeona vimechoka. Kwa sijafika hata nyumbani, tumefikia hapa store. Kama unavyoona. Hichi sijui kama kinani fit. Yeah, it does fit me. Kinanitosha. Fit vizuri kabisa, kampuni ya Puma hii. Shilingi ngapi? Hizo hapo. Dola. Hizo. Dola 26. Unaona viatu tu. This one is wife kidogo katoka. Naenda kuchukua begi la nini kimkoba chake kwenye gari. Alafu anarudi. Sasa mimi hapa nimebaki naangalia angalia viatu. Kipi kitachonitosha tubebe kabla sijaenda nyumbani, maana natia aibu. Viatu hivi natia aibu ndugu yenu. Nimefika mjini bwana. Finally nipo mjini, mtoto wa Kipare. Alhamdulillah, mtoto wa Kipare nimeingia mjini USA. Wakenya wanaita Mayolo. And this is kuna mashati ya wanawake naona. Sandals. Hem, subiri nisiende mbali sana, sijakaja lakini akanitafuta asinione. Unaona? Huku bwana kuna kila mtu bwana. Nchi hii uzuri wake kuna kila mtu, kuna Wahindi, Wachina, Waarabu, Warusi, kila mtu anaongea lugha yake. Kama mimi hapa naongea Kiswahili hamna hata anaelewa. Alafu poa tu. Hamna mtu anayejali wala nini. Ndio uzuri wa Marekani. Raha sana nchi se, raha sana. Sikwambie mtu, mimi ndo kwanza nafika tu, nimetua kwenye nchi, nishaanza kujisikia nafikiri hapa nilizaliwaga hapa. Hiyo raha yake najisikia feeling vizuri kabisa, moyo wangu smooth kabisa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kanijalia nimefika. Mwenyezi Mungu anipe kheri za mji huu, anusuru na shari za mji huu. Tuje kutafuta maisha, tupambane. Se, raha sana. Hawa jamaa, nchi yao wamejitahidi sana. And now I'm gonna miss Tanzania, but I don't know if it's gonna be very soon. Sifikiri kama siku hizi Tanzania soon, labda after years. Wengine wanasema I'm here.
Hey, you scared me. I was wondering where you were.
I was just, yeah, I just fit. It just fit this one. Yeah.
Those ones fit?
Yeah, it feels very good.
You walked around in it a little bit?
I like them. Yep, I like them very nice. I mean, let me just try again.
Okay.
You can see.
Because they're different sizes.
Oh,
The one on the bottom, right?
what this one?
The one on the bottom, right?
I think that one. Jamani, watu wanaishi jamani. Nipo hapa na mke wangu. Tupo tumepumzika. Tumebadilisha kuanzia juu mpaka chini. Viatu nimetupa. Karibuni Marekani. Welcome to America. This is America, baby. Ukiwa na ndoto ya kuja America, njoo. Watu wanaishi. So beautiful. For tangu nimeingia na masaa mangapi? Masaa kadhaa, hata nane sijui kama nafika, lakini vitu nilivyoonana navyo nafikiri nimekaa mwaka mzima. The thing that I saw for 8 hours is like I stay here for all here. A lot. A lot. A lot. Na kwenye simu havitoshi, hauwezi kumaliza. Tunajaribu tu kuwa tunaenda sehemu hapa subiri ni rekodi kidogo basi, lakini ukisema urekodi kila sehemu, I can just full this phone. It's like I want like make a video of everything, everything I see, and huwezi kufanya hivyo, you can't do that. So yeah, ni hivyo tu. Welcome to jamani, nipo hapa na waifu, tunapo tunazurura zurura usiku. Umeona ninapopata culture shock hapa, nashangaa tu, mtoto wa mwenzenu, mtoto wa Mwajuma Mpare ameingia mjini, nashangaa tu mwenzenu hapa. Ah, this place is so beautiful. Amazing. Amazing. Nimesahau shida zote za Tanzania ndani ya siku moja. Watu wana enjoy tu, watu wana enjoy, watu wanaishi. Kama una ndoto ya kufika Marekani, pambana ufike ndugu yangu, I say. Sio kwa raha hizi. If you have a dream to come to America, just come. This place is amazing. It's gonna make you want, I don't know. You got goosebumps. Oh, what a goosebumps. Watu wanapopati huko. Watu wanapati, sisi tunatembea tu, tupo na wife. Tupo. Watu wanapati, watu hawana hata bar yani. Unaona jengo kule juu. I say. Unaweza ukasahau kama upo duniani, I say. Ndio maana watu wanakufuru kumbe. Ah, Mungu tusaidie. Oh, the net up. And that's the Okay, let's cross. Oh wow, I like the what the fountain?
Fountain.
Fountain?
Fountain.
Fountain. Ah, jamani maji hayo. Yana light light pale, yana vitaa nini. Mama. Watu wanaishi jamani. Eh.
Okay.
Wow. Wow. Wow.
Wow.
Super wow. Juu.
It's awesome.
Yanabadilika badilika rangi, au sio? Look, it just go different color.
Yeah. Beautiful.
Wow. This light. Sasa nimeshangaa kumbe kuna watu wanaishi jamani. Sisi huko, alafu ukiangalia kwenye video sometimes hupati ile experience ya kutosha, sikwambie mtu. Uwepo. Kwanza chakula nilichopigwa. Yaani kufika tunabadilishwa na nguo zote za Tanzania tunachoma. Tunaanza moja. Yeah.
Beautiful.
So beautiful. Down there. So beautiful. Cine, oh, cine art.
Cine Arts.
Cine art.
Look, you can sit on these. These are like a rock thing.
Oh. Oh.
See, they always give people a place to sit.